Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko amemteua Askofu mkuu Leo Boccardi kuwa balozi mpya wa Vatikani nchini Japani. Kabla ya uteuzi huo, Askofu mkuu Boccardi alikuwa ni balozi wa Vatikani nchini Irani. Itakumbukwa kwamba Askofu mkuu Leo Boccardi alizaliwa tarehe 15 Aprili mwaka 1953 huko San Martino in Pensilis nchini Italia. Baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi, tarehe 24 Juni mwaka 1979 Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili akampatia daraja takatifu ya upadre. Tarehe 13 Juni mwaka 1987 akajiunga na diplomasia ya kanisa na kubahatika kuhudumia katika balozi kadhaa za Vatikani sehemu mbalimbali za dunia. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, ilikuwa ni tarehe 16 Januari mwaka 2007 Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 alipomteua kuwa balozi wa Vatikani nchini Sudani, Kongo na Eritrea, na hivyo kumpandisha hadhi na kuwa askofu mkuu. Tarehe 18 Machi 2007 akawekwa wakfu kuwa askofu mkuu na Kardinali Tarcisio Bertone aliyekuwa katibu mkuu wa Vatikani wakati huo. Ibada hii iliadhimishwa kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Padri Pio wa Pietrelcina huko San Giovanni Rotondo nchini Italia. Tarehe 11 Julai mwaka 2013 Baba Mtakatifu Francisko akamteua kuwa balozi wa Vatikani nchini Irani. Na ilipogota tarehe 11 Machi 2020 akamteua tena Askofu mkuu Leo Boccardi kuwa balozi wa Vatikani nchini Japani ili kuziba pengo lililoachwa wazi na Askofu mkuu Joseph Chennoth aliyezaliwa kunako mwaka 1943 na kufariki dunia tarehe 8 Septemba 2020. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, itakumbukwa kwamba marehemu Askofu mkuu Joseph Chennoth aliwahi kuwa balozi wa Vatikani nchini Tanzania. Kutoka studio za redio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.